Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo kusema matendo makuu ya Mungu. Kwanza kabisa nilipitia bahati mbaya ya kupoteza mimba nne ambazo zilikuwa ni kati ya umri wa wiki 22 mpaka wiki 26. Ya kwanza kabisa ilikuwa wiki 26, ya pili ilikuwa around wiki 25, ya tatu ilikuwa around wiki 24 na ya mwisho ilikuwa around wiki 22 na siku kadhaa. Ambayo nakumbuka kabisa ya mwisho ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 11 2013 na ilikuwa pale hospitali ya rufaa Iringa. Kwa wakati ule nilikuwa nafanya kazi manispaa ya Iringa. Sababu kubwa ya kuweka historia yangu ni kukutia moyo, kukupa faraja, ujue kwamba Mungu yupo na Mungu anarejesha. Kuna siri katika kupokea urejesho wako. Kuna siri kubwa sana ambayo ukiijua na ukamkumbusha Mungu kama anavyosema katika Isaya 43:26, unikumbushe tuhojiane. Eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Sasa kuna siri. Lakini kabla hatujaenda kwanza kwenye hiyo siri, nilikuwa ninaomba nijitambulishe. Kwa majina ninaitwa Mrs. Magreth Amani Munisi au Magreth Kulwalali. Mimi by profession ni mfamasia na pia ni afisa ustawi wa jamii. Na Mungu pia amenipa neema, ni mwalimu wa watoto katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Tuendelee kidogo na historia yangu ambayo itakuwa ndefu kidogo, itakuwa na vipindi mbalimbali. Kwanza kabisa nilikuwa ninaomba uweze kusubscribe katika hii channel yetu ili nitakapokuwa naendelea kutoa hii historia isikupite. Uweze kujua siri ya kuweza kupokea baada aidha kupoteza mimba kadhaa au siri ya kupokea baada ya kukaa muda mrefu bila kupata baraka ya watoto. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika ile Zaburi 127 mstari wa 3, tazama wana ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo kumbe kuna urithi. Kama mwanamke una urithi. Tazama wana ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo Mungu ametupa sisi baraka ambayo ni thawabu kubwa ya watoto. Kwa hiyo pale ambapo unaona umeolewa, umekaa kipindi kadhaa, haubebi mimba, au unabeba mimba zinatoka, au ndo hata hujawahi kubeba kabisa, hujui hata mtu akibeba mimba anakuwa kwenye hali gani. Sasa mimi nikianza nyuma kidogo, 2008 mimi na mume wangu tulianza kutafuta mtoto 2008. Na nakumbuka kwa kipindi hicho nilikuwa bado ni mwanafunzi wa chuo pale chuo cha afya shirikishi Muhimbili. Tulikuwa tunatafuta mtoto lakini sikuwa nimebahatika kubeba mimba 2008 yote, 2009 mpaka pale 2010 ndipo Mungu alipokuwa amenibariki nikabeba mimba. Lakini kwa bahati mbaya nilivyobeba ile mimba, maana nilikuwa bado sijazijua zile siri za Mungu ili niweze kupokea baraka yangu. Basi mimba ile ilipata changamoto mbalimbali na kwa bahati mbaya tarehe 19 mwezi wa 11 2010 pale hospitali ya Lugalo ile mimba ilitoka. Kwa kweli nilisikitika sana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu nimesubiri kubeba hata mimba. Sasa nimebeba lakini bado mimba ikatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni majonzi makubwa kama ambavyo mtu unajua unapokuwa unategemea kupokea tunda, unapotegemea kupokea baraka kama tulivyosema wana ni urithi wa Bwana, unategemea kupokea baraka lakini mwisho wa siku mimba ile ikaweza kutoka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mimba yangu ya kwanza kutoka. Na mwaka 2011 tena Novemba nikawa nimebeba tena mimba nyingine. Lakini pia kwa bahati mbaya na yenyewe mimba fanyaje ikatoka. Na nilikuwa nafanya baada ya mimba ya kwanza nilikuwa nafanya kliniki Lugalo. Mimba ya pili nikabadilisha nikaanza kuwa nafanya kliniki Muhimbili. Na kwa neema nikapata daktari tu mzuri gynecologist pale Muhimbili, ndo nikawa na attend kliniki kwake. Kwanza kumbuka, kabla sijabeba mimba ilikuwa lazima nimeze dawa za kupevusha mayai ambazo Clomiphene. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa dawa za kupevusha mayai kwa cycle kadhaa ambazo nilikuwa naandikiwa na gynecologist wangu. Basi nikabeba mimba lakini pia ikatoka. Mwaka mwingine uliofuata tena nikabeba mimba na yenyewe pia ikatoka. Na kwa kipindi hicho nikawa nimemaliza internship Muhimbili na nimepangiwa kazi Iringa Manispaa. Kwa hiyo nilivyoenda kule Iringa nikaendelea tena kuona gynecologist by that time kule kule sasa Iringa, nikapata tena mimba. Nikawekwa complete bed rest. Kwa kweli sikwenda kazini kwa muda wote, ni kwanza nilivyojulikana mjamzito, nikaanza kliniki, nikaandikiwa complete bed rest, nikafuata masharti yote, ikiwa sambamba na kunywa zile dawa, vitamins, vyote nilifuata. Basi nikakaa nyumbani kwa muda wote, na daktari baada ya kujua historia yangu kwamba mimba zinatoka kuanzia wiki ya 26, akawa ameniandikiwa nikafanyiwe Shirodkar. Kwa wale wanaojua kidogo mambo ya udaktari, Shirodkar unashonwa mlango wa kizazi. Kwa hiyo anasubiri kwanza mimba ile ikomae, awe ameshajifomu mtoto kamili, lakini anakuwa bado mdogo, kuanzia wiki ya 12 mpaka 16, akawa ameniandikia kulazwa na kufanyiwa hiyo Shirodkar. Kwa hiyo nililazwa, nikafanyiwa Shirodkar, nikashonwa mlango wa kizazi na nikawa nimewekwa hospitali pale hospitali ya rufaa Iringa. Niko chini ya uangalizi wa magynecologist. Walisema sasa wewe utalala hapa hapa hospitali mpaka siku ambapo utajifungua ndio utarudi nyumbani na mtoto wako. Lakini bado kwa kuwa sikuwa nimezitambua zile siri, bado ile mimba tena, niko hospitali ile tarehe 3 niliumwa sana. Tarehe 3 mwezi wa 11 2013 niliumwa sana, niliumwa sana. Na ilipofika tarehe 4 asubuhi mwezi wa 11 2013, ilikuwa siku ya Jumapili. Nakumbuka ile wodi niliokuwa nimelazwa, alikuwa muuguzi mmoja na madaktari walikuwa round kwenye wodi nyingine. Yaani nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa mkojo hautoki. Wanasema kwa kisayansi urine incontinent. Huenda nimetamka vibaya, lakini ndio hivyo, mkojo ulikuwa hautoki. Basi baada ya mkojo kuwa hautoki nikawekewa catheter. Baada ya kuwekewa tu catheter, kwa kweli mkojo ulikuwa ni mwingi sana, na baada tu ya pale ile mimba tena ilitoka. Ndo pale ilikuwa na wiki kama 22 na siku kadhaa. Kumbuka pale nina zile nyuzi nimeshonwa, lakini bado ile mimba ilitoka. Mimba ilitoka japokuwa nilikuwa nina nyuzi. Kwa mimba ilitoka, kwa maana yule mtoto alizikata zile nyuzi akatoka. You can imagine the pain, maumivu ambayo niliyapitia. Na damu ilipotea nyingi sana, na baada ya mimba kutoka nyuzi zikiwepo, pale kulikuwa kuna ile shout for help, ambapo is it shout for help, call for help. Kwa kweli nilizingirwa na jopo la wauguzi, madaktari, wakafanya jitihada zao zote kuhakikisha ile kondo la nyuma linatoka. Kwa kweli shetani pale alikuwa ameshikilia, yani kama vile alikuwa anataka sasa ndio niondoke moja kwa moja, kwamba sasa wewe mimba ya kwanza umekosa, ya pili umekosa, ya tatu umekosa, bado unang'ang'ana mpaka hii mimba ya nne. Kwa kweli ile siku nakumbuka sana kwa kweli. Mwisho siku nikawa naona nakaukiwa mate, yani nikawa naona kama sasa ndio nafariki. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye katika Wafilipi 4:13 neno linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakika nilimuona Mungu alinitia nguvu. Pale sasa kiumbe kimetoka, wamenifumua zile nyuzi zilizobaki, maana kama vile alikata lakini hazikuwa hazijatoka zote. Wakawa wanahangaika kufanya manual ili waweze kutoa placenta. Placenta ikawa haitoki. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nasali TAG Mwandege, Mlandege kama sijakosea vizuri. Sasa pale na pia nilikuwa nafanya fellowship kwa mchungaji Neema. Basi ndo nikawa naandaliwa, wakaniwekea dawa ambazo dawa za kustimulate ili placenta iweze kutoka, lakini nikawa na bleed sana, yani hata nikinyanyuka damu inamwagika nyuma nyingi sana. Kwa wakawa wananiandaa sasa, wanasema inabidi tu nipelekwe kwenye chumba cha operation ili wakatoe placenta kwa sababu damu inatoka nyingi sana, yani nina bleed sana. Kwa hiyo akawa ananiandaa kwa ajili ya kupelekwa chumba cha operation. Na wakati huo akawa ameshanipima vipimo vyangu vya damu kwa ajili ya, kwa sababu damu ilikuwa by the time ninalazwa nilikuwa na damu 13, lakini damu ilikuwa imeshaisha sana. Kwa hiyo niliongezewa damu wakati naandaliwa kupelekwa theater. Huku nimewekewa drip, mkono mmoja drip la damu, mkono mmoja mwingine nilikuwa nimewekewa RL, maji ya kuongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo nikawa naandaliwa kupelekwa kwenye chumba cha operation. Nakumbuka alikuja mchungaji wangu, alikuwa anaitwa Mchungaji Neema, aliniombea, alafu akaomba maji ya moto. Na uzuri pale hospitali kulikuwa kuna dada Tina, alikuwa anafanya maabara pale hospitali ya Rufaa Iringa. Kwa hiyo alituletea maji ya moto na mchungaji wangu akanikanda tumbo, akanikanda tumbo wakati ndo nilikuwa nasubiri sasa niweze kwenda theater. Uzuri alivyonikanda tumbo ile placenta likatoka. Kwa hiyo alikuwa ananikanda tumbo huku ananiombea. Ananiambia Magreth, kiri ushindi. Kwa hiyo nikawa nakiri ushindi huku akiendelea kunikanda tumbo na ashukuriwe Mungu placenta iliweza kutoka na pale bleeding ikawa imepungua. Kwa hiyo nikaendelea kuwekewa drip ya damu pamoja na maji yale ya kuongeza nguvu mwilini. Kwa ile siku sitaweza kuisahau, ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 2013, siku ya Jumapili. Ila ashukuriwe Mungu ambaye hakuniacha nikaangamia. Ndiyo nilipoteza mtoto, lakini mpaka leo mimi ni hai na sasa Mungu amenibariki watoto watatu, very lovely boys. Nimpe nini Mungu zaidi ya kusema asante? Sasa basi, nilipokuwa ninalia na kumwomba Mungu sana katika maombi yangu anibariki watoto, nilikuwa namwambia Mungu, ukinipa watoto nitakutumikia. Mungu ukinipa watoto nitatoka na kusema mema yote ambayo umenitendea. Nitasema kote ulikonivusha. Yamkini katika sema yangu nitaponya nafsi ya mtu mwingine. Basi miaka sasa imepita ni 10, sijatoka kusema yale matendo makuu ya Mungu. Nimekuwa napenda tu kutuma status, wanaopitia status zangu za WhatsApp, hata Facebook naandika tu namshukuru Mungu matendo yake makuu. Kuanzia kipindi kile napoteza mimba nilikuwa nasema namshukuru Mungu, ndio nimebeba mimba imetoka, lakini namshukuru Mungu. Tusichoke katika kushukuru. Nilikuwa namshukuru Mungu kila siku. Nakumbuka kipindi niko Iringa, nilikuwa nafuatwa na watu wengi mpaka majirani, watumishi wenzangu, wakinishawishi kwamba kuna mtaalam sehemu, huenda ni ndugu zako, huenda ni majirani, huenda ni kwenye ukoo wenu. Nakumbuka mpaka wengine walikuwa wananiambia, wewe wapelekee kaka shangazi zako vitenge, huenda wamekasirika ndio maana wanakushikilia wewe huwezi kubarikiwa watoto, au upande wa mume wako. Lakini mimi nilimwangalia Mungu. Kama Musa alivyoinua ile nyoka ya shaba, nikasema sasa mimi nipungue, Yesu aongezeke. Hakika nilimshika Yesu, nilimkamata Yesu. Na usisahau kusubscribe kwa sababu story yetu itaendelea. Story ni ndefu, Mungu ametenda mengi, na kupitia story hii, kama nilivyokuwa nimemwahidi Mungu kwamba Mungu ukinibariki watoto nitasoma, nitasema ulionitendea ili na mwingine ajifunze. Nimeomba rehema sana kwa Mungu, maana tangu amenitendea sasa ni miaka 10, sikuwa nimetoka na kusema na kutuma habari hizi na kuambia wengine habari njema kwamba Mungu anaweza kuwapa siri ya mafanikio, lakini ahimidiwe Mungu ambaye anaturehemu. Ukisoma ile Isaya 1:18, neno la Mungu linasema, haya njooni tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atatusafisha. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, atatuosha, tutakuwa weupe kama theluji. Lakini pia ukisoma ile Isaya 43, Mungu anasema, mimi ni Mungu niwasamehe makosa yenu kwa ajili yangu mwenyewe. Na anasema hata zikumbuka dhambi zetu. Ndio maana leo nikasema, leo kulikuwa kuna kupatwa kwa mwezi. Nikasema basi kupatwa huku kwa mwezi kutaendana sambamba na mimi wanasema ukiweka nadhiri uweze kuiondoa. Nikasema na mimi leo naondoa nadhiri yangu.
Nikasema leo naondoa nadhiri yangu. Nilikuwa nasubiri mume wangu anunulie kamera nzuri, anunulie light, wanasema ukiposti iwe na light nzuri. Lakini mimi leo nikasema, vyote hivyo bado sijavipata. Nikasema leo silali. Leo silali mpaka niseme matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo ninakuomba usiache kusubscribe hapo chini, subscribe uendelee kupata siri za kubarikiwa. Na si kwa upande tu wa watoto, lakini Mungu anatuwazia mema. Yamkini ni kazi, yamkini ni watoto wanakusumbua, yamkini ni malezi, yamkini ni familia, ni ndoa. Naomba usiache kusubscribe hapo chini, na Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu atunze watoto wako nyinyi wenye watoto, Mungu atunze familia, Mungu atunze kila ulicho nacho, Mungu aendelee kukubariki. Kwa majina ninaitwa Magreth Amani Munisi au Magreth Kulwa Lali. Kwa professional mimi ni mfamasia, pia ni afisa ustawi wa jamii, na Mungu amenipa neema kuwa mwalimu wa watoto. Mbarikiwe na Yesu, na wapenda, na Yesu awatunze. Mimi nipungue, yeye Mungu aliye mbinguni ainuliwe na atukuzwe. Na haya yote ninafanya kwa utukufu wa jina lake. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.